Hello guys, how are you doing? I hope naendelea salama and I hope weekend yenu ilikuwa fiti. So leo tunaanza hapa kwa nyumba ya Karen. Karen ako hapo tu kitchen yake, then akasikia knock kwa mlango. Akafikiria ni Jackie besti wake. Akamwambia, "Hey Jackie, si nilifikiria uko na kifunguu." Then akaenda tu kufungua hiyo mlango akapata ni kazini yake Job. Ule mtu amepropozia Naomi, si ndio? So akamkaribisha but Karen hayuko happy at all. Then Job akamuuliza, "Hey Kuzo, kwani ni nini mbaya? Mbona uko na long face hivyo? Relax." So si hapo Karen akamwambia, mbona unaniambia ni relax? I've been trying to reach you but ulikuwa mteja. Kwani ulikuwa wapi? Job akamwambia, well, nilizima simu yangu kwa sababu nilikuwa kwa Naomi na sikutaka kuminconvenience. So Karen akamuuliza, usiniambie that ulispend the night hapo kwa nyumba ya Naomi. Si hapo Job akamwambia, yeah, nilikuwa kwa nyumba ya Naomi. And guess what? Naomi is officially your sister-in-law. Nilimanage kumproposia. So si hapo Karen akamwambia, wait, what? Ulimanage eti kuconvince Naomi akumarry? Si hapo Job akamweleza hizi stori za proposal, kila kitu. Then Karen akacheka akasema hata siamini that ni wewe ulifanya hivyo. Enyewe nilipata the right person for this work. Then Job akamwambia Karen, so unaona nilikwambia mi ni expert hii sector. Mm? In fact, Job has done a good job. So akacheers hapo. Then kidogo huu Job akauliza Karen, ngoja kwanza nikuulize na historia ya Eddie una plan kumsort aje? Mm? Una plan kudeal naye aje? Then hapo Karen akamwambia okay, yeah, niko na plan zake na in fact ule mtu wa Alphonse ni msmart sana. In fact juzi aliniambia that Eddie alilipa mtu akuwe witness wake huko kotini. Si huyu Job akamuuliza iti witness? Karen akamwambia yeah, juu ya historia ya custody ya mtoto wao. So si huyu Job akamwambia are you sure about this, as in utaweza kusort hii issue? Karen akamwambia wewe usijali, nitaisort tu. In fact it's going better than I expected. Then Job akamwambia I just hope that utamfunza a very good lesson. Karen akamwambia trust me. So si wakaendelea tu kufurahia hapo. Tutoke hapo tukuja hapa kwa exhibition ya Amani. Amani ako hapo anaonyesha kina Neema, Rachel, Mark wamekuja kuangalia. Then Neema anawacongratulate akiwaambia I'm so proud of you guys, sijui mmefanya vizuri, hiyo yote congratulations to. Then Mark naye akaenda akastaria picha ya Kate. So Neema akamjoin akaenda akamwambia Mark, enyewe Kate angekuwa sahi na familia mzuri sana. Then Mark akasema I just wish ningeweza kusave Tom. So unajua Mark bado ako remorseful about that story. Neema akajaribu kumtuliza. So hapo Amani akigeukia tu mamake akamuuliza mamake, what do you think? Do you love this? So si hapo mamake akamwambia tu Amani, of course I love it. I'm so proud of you my son. Then hapo Amani sasa akaanza kuambia watu wampe attention at least ashukuru familia yake. So after amepeana shukrani akaambia mamake that anamshukuru for that emotional support, enthusiasm, hizo vitu zote. Alafu akasema anashukuru babake Mark kwa sababu alimpea hiyo artistic, as in hiyo talent ya kukuwa artist ilitoka kwa babake, unaona. So wenye anaendelea kucongratulatiana hivyo, polisi akaingia. Mm? So venye polisi ameingia akasema Mark Sifa. Si Mark akasema yes that's me. Then polisi akamwambia you are under arrest kwa kuthreaten mtu anaitwa Eddie, unataka kumuua. So si Mark akamwambia wait what? Si Neema akamwambia mbona mnamuarrest na alikuwa amepeana statement yake kuhusu the same issue. Polisi akasema yeye anafanya kazi yake. Rachel na yeye akamwambia huu polisi, I demand an explanation. Then huu polisi akamwambia kama unataka explanation ukuje huko kwa police station. Then Rachel akajaribu kuzuia Mark asiende but huu polisi akamsukuma. Amani naye akareact akamwambia huu polisi unajaribu kusukuma mama ya nani? So si Mark ikabidi ametuliza Amani. Then Amani yeye anasema hataki kudharauliwa, huu polisi hawezi dharau mama yake. So si hapo Mark akakubali tu kuchukuliwa na polisi. So venye Mark ameenda, Neema akapigia Richard akamwambia Richard, kwani ni nini inaendelea? Kwa sababu Mark ameshikwa tena for the same same case. So si hapo Richard ni kama wakaongea na Neema wakamalizana. Jojo naye ako hapo kwa background anapigia babake, but anapata simu ya babake iko mteja. So si akaambia tu kila mtu that line ya Eddie haiendi through. Anyway, tutoke hapo tukuja kwa Sharon mwenye ameletwa nyumbani sasa ndo amefikishwa. Then akakuja akaketi, so Isabella kwa hapo, Val na Duncan pamoja na huu Sharon. So venye Sharon ameketi akaangalia tu around akasema, eh, yenyewe hizi viti zinakaa supu, kwani mlinunua viti mpya? Then Val tu akaamua kumwambia that dad alinunua viti mpya venye ulienda hosi. So si hapo Sharon akamwambia eki thanks, zinakaa supu sana. Si Duncan akamwambia it's okay. Then hapo sasa si Isabel akageukia Val akamwhisperia Val akimwambia I wish that Sharon angekuwa hivi kila siku. Val akamwambia me too. Then Sharon akawaangalia akamwambia hey, mbona mna whisper kwani mnanisengenya? Then Val akamwambia come on ma'am, mbona tukusengenye? Tulikuwa tunapanga ni chakula gani hiyo tamu tunaweza kupikia. So Sharon akamwambia eh, So ni gani hiyo mnataka kupika? Val akamwambia tunataka kupika pilau na kuku. Then Sharon akasema hapana, craving yake ni ugali tu na samaki. Si Val akamwambia ni sawa mom, anything for you. Then hapo sasa Sharon akageukia Isabel akamwambia Isabel, na Isabel, si ulikuwa kwa wedding yetu, kwani ni nini ili happen? I mean, naona Duncan ako sawa, kwani nilipata accident ama nini? Isabel akamwambia Sharon, usijali, cha muhimu ni ati uko sawa. Then Duncan akamwambia Sharon, na pia cha muhimu ni ati I'm here for you. So Sharon akamwambia okay thanks, na una come handy. Si hapo Duncan akamwambia thanks. On the next part tunaona Eddie ako hapo kwa call anasema huyo mtu ata regret kuni cross, hebu utani keep updated. And then after that call Neema alikuwa anatokelezea hapo nyuma amekuja kuona Eddie. So Sida akamwangalia Neema akamwambia hey my beautiful wife, umekuja, welcome. Then Neema akampatia ka slap. Sida akamuuliza Neema, you crazy? Neema akamwambia Eddie, drop the charges. Sida akamwambia ati what? I can't do that. Neema akamwambia mimi sitajirudia, hebu drop hiyo kesi. Eddie akamwambia okay, mimi sina shida na kudrop hiyo kesi, but you know my condition. Mm? Ukifanya hivyo itabidi tu niachilie Mark, but before that hiyo siwezi fanya. Si Neema akamwambia Eddie, mimi siwezi kurudia kabisa hata siku moja. Eddie akaanza kumtease Neema akimshikilia akimwambia sijui I miss your scent, sijui nimekumiss sana. Then Neema anamwambia Eddie you are disgusting. So Eddie akaanza kumwambia Neema okay, anakupea chance at least to try. Mm? Isipowezekana kabisa ikikataa kuwork nitakuacha alafu niachilie Mark mkuwe pamoja. Unaona aje? Si Neema akamwambia Eddie it can never be me, as in mi siwezi kurudia kabisa. Sidi akamwambia ni sawa basi. So Neema ako hapo anakaa, Sidi akimwambia you're so evil, but Eddie ako hapo tu anacheka. Then Eddie akaketi akamwambia Neema, so itabidi tu nikupe time ufikirie, then utakuja uniambie. Tukuje sasa penye Mark ako wako na Richard, so ako hapo ana complain that ameshikwa for the same case twice, but Richard akamwambia this time around umeshikwa juu ya makesi tatu, juu ya venye wewe ni ex-convict, juu pia ya venye ulithreateningi Serenge na after your threats akapatikana kama amekufa. But hata nyinyi mnajua mtu aliua Serenge si Mark but ni assistant wa Alpha. Na pia another case ni juu ya kuthreaten Eddie na hiyo time yenye ulimthreaten tena akijenga. So si hapo Mark akamwambia time gani hiyo, si kumthreaten that time, ni venye alitumanga mtu ani attack alafu nikamfuata tu nikaenda kumuona. Mnakumbuka that story venye Eddie alitumanga mtu akuja avamie Mark akampiganga, then Mark akarealize akaenda kuface Eddie. That is what Eddie is talking about. So amegeuza story ikuwe ni Mark alimthreaten. So Mark anajaribu kumwelezea Richard, but Richard anamwambia but venye Eddie alipeana hiyo statement anasema ni wewe ulimthreaten, lakini Mark nikuulize wewe, mbona lazima kila mtu akikukosea unamthreaten? Like ukireact tu lazima uthreaten mtu. So kama ungekuwa una react vizuri maybe hata ungekuwa hapa. Mark akamwambia of course na regret kukuwa hapa na kufanya hizo vitu zote, lakini acha nikuulize Richard, mtu akishinda akiumiza mtu unapenda ungereact aje hata wewe? Richard akauliza Mark, yani bado uko hapa na unafikiria Neema tu bado? So si Mark akamwambia Richard that ile siku ataacha kufikiria Neema ni ile siku atakuwa amekufa. Tukuja hapa kwa nyumba ya Mark, Richard ako hapo ameketi, then Joseph anatoka kwa stairs na Neema pia ndiye anaingia kwa nyumba, so akapatana na Joseph hapo akajaribu kumapologizia but Joseph akamlenga na akatoka. Neema akakuja akakaa kando ya Richard akitaka kumapologizia but Richard akamwacha pia na akaenda upstairs. So Jojo pia alikuwa hapo by the way, akakuja akaketi na mama yake akamwambia mama yake, hey mom, it's okay. Then hapo si Neema akamwambia it's not okay Jojo, imagine Mark ako ndani juu yangu. Then Jojo akamwambia hapana, si juu yako mom, ni juu ya dad. Mm? And how did it go with him? So si Neema akamwambia bado tu stand yake ni ile ile, anataka to move in kwake. So si Jojo akamwambia mama yake okay mom, okay what I'm thinking is si tusikize tu daktari to move in kwa nyumba ya dad. So si hapo Neema akamuuliza Jojo, are you even serious? Do you even consider me? Mm? Si ni nyinyi mmekuwa hata na exhibition ya story na women, mm? Venye hawafai kunyanyaswa. Mm? Do you think that what your father is doing to me ni kitu right kweli? Is it fair? Mm? Huni kama ni emotional na mental torture. Then Jojo akamwambia I understand you mom, na najua unapenda Mark sana, sikatai hiyo na sikatai, nishaona. But think of this, imagine tukimove na dad ataachilia Mark, alafu pia nafikiria dad anajua sahii haizi kucontrol.
Unaweza fanya tu venye unataka. Then Neema akamwambia Jojo, "Jojo, I know that man is your dad, but as for me hainihusu, like he's nothing to me." So si Jojo akaanza kuelezea mamake, "Come on mom, najua unapenda Mark, hapo tena nitarudia na sikatai, but again, at what expense? Imagine watoto wako. Okay, tuseme hata mimi mwenyewe sina shida. What about Ian? Ian hafai kupitia hizi story zote, eh? Another person ni Joseph, hafai kupitia story kama hizi. And what about Rachel? Imagine karibu apoteze life yake juu ya kuzuia Mark asishutiwe, mm? Alafu sahii Joseph hata angekuwa na mzazi, maybe mamake ama babake, mm? Ungesema nini? So si hapo Neema akamwambia Jojo that haezi kubali kutoka hapo kwa sababu anafaa kuwa there for Mark, especially at this very hard time, and again at the very moment Rachel ako hapa, so haezi kubali kutoka. So si mnajua Rachel is a rival in love anyway. So si Jojo akamwambia, "Come on mom, si ni wewe mwenyewe umekuwa ukipreachingi that una trust Mark sana, hmm? Na mi sioni kama Rachel ni threat akiwa hapa kama una trust Mark. Alafu another thing, wewe ndo umeimbanga tu kila siku that if it is meant to be itakuwa tu." So si Neema akanyamaza. Tutoke hapo tukuje hapa penye Mark ako, ndo Joseph amefika na wakahug hapo. Then Joseph akampatia hizo vitu amemletea, akamwambia nimekuletea some things hapa. Si Mark akamwambia thanks, na akamwambia Joseph, "By the way, I'll be here mpaka ile siku nitasikiziwa kesi, so you'll be the man of the house." So si Joseph akanyamaza ni kama hajafurahia. Mark akamwambia ni nini? Then Joseph akamwambia haunijali kabisa. Si Mark akamwambia hiyo imetoka wapi tena? Joseph akamwambia all you think about is Mama Jojo. Everything is about Mama Jojo, lakini wewe huoni hawa watu wengine wenye wanakujali the most. So si Mark akamwambia I see and I'm sorry about it, but lazima tu nishughulikie hii story. So si Joseph akamwambia imagine sisi ndio tunasuffer consequences zako za action zako juu ya Neema. So si Mark akamwambia I understand, but again nataka ujiweke kwa kiatu yangu. What if you're in love with Jojo? Tuseme you are so in love, alafu kuna mtu anashinda akisumbua Jojo akimthreaten, wewe uta feel pain yake? Si Amani akanyamaza. Tukuja hapo kwa Jojo mwenye ameenda kuona Jerry na akapata wako na Melissa, so ndo wanatokelezea kwa ile room ya exhibition. Then hapo si Jerry akamwambia Melissa, thanks for everything, ni wewe umenisaidia hadi kitu yote ikakuwa successful. Then Jojo akamwambia eh, enyewe he's right, thank you so much. Melissa akamwambia it's okay, na akamwambia tutaonana baadaye. So Melissa akaenda. So after Melissa ameenda, Jojo akasogea karibu, then wakaanza kuangalia hizo mapicha. Kumbe ile picha ya Jojo ilirudishwa by the way. Then hapo Jojo akakuja akasema I like the bold and beautiful lady. Then Jaden akamwambia me too, that's why nimeamua kubuy hii portrait. So si hapo Jojo akamwambia are you for real? Jaden akamwambia eh, in fact naichukua niweke kwa bedroom yangu ndo ikuwe the first thing naona every morning nikiamka. Jojo akamwambia well, that is so sweet of you. So si Jaden akamwambia yeah. Then akamwambia sawa, si tuingie ndani basi tuendelee kuona hizi picha zingine. Jojo akamwambia ni sawa. Tutoke hapo tukuja kwa Rachel mwenye ako kwa room yake ametulia. Then Emma akakuja akamjoin akamwambia Rachel, I'm so sorry about this. Joseph I deserve kupitia story kama hizi na pia watoto wangu sipendi kuwaona wakiumia. I know the only solution yenye niko nayo hapa ni kurudiana na Eddie, but it's not easy kabisa. So Neema anasema hiyo yote akilia. Then Rachel akamwambia Neema, it's okay Neema, unajua mimi all my life nimeishi kwa nightmares tu. As in nikiishi na Zack, I mean stepfather wa Joseph, all along nimekuwa tu nikiumia. So si Neema akamwambia what do you mean? So si hapo Rachel akaanza kumwelezea story yake venye hakuwa anataka kukaa na Zack, but again akona mtoto mwingine apart from Joseph. So si Neema akamuuliza how comes Joseph is not aware of this? Then Rachel akasema huyu mtoto anaitwa Angel. Joseph hajui kwa sababu, oh by the way, daughter wa Rachel anaitwa Angel. Anyway, tuendelee. So hapo Rachel anaelezea Neema kwa nini Joseph hajui kuhusu Angel. So anamwambia ili happeningi hivi since tukae na huu mtu, as in huu Zack alimanagingi kuniguza once and that is how I got pregnant. And after nimejifungua tu immediately huyu Zack akachukua mtoto na akaenda kupatia mistress wake. So huu Angel amekuwa akiishi tu akijua that huu mistress ndo biological mother wake na Rachel is just a stranger to her. Na all that time amekuwa akiona Angel just once or twice a year, imagine. So si Neema akamwambia I'm so sorry about this, mi hata sijui nikuambie nini. Mm? So si hapo Rachel akamwambia Neema, hata usijali, all I can tell you is that nimepitia mengi sana na siwezi taka mwanamke mwingine apitie. So the thing is just put your hands kwa heart Yako, alafu your heart will direct you and it will give you the right thing to do. So Sinema akamwambia, "That is really strange." Rachel akamwambia, "Kwa nini it's strange?" Neema akamwambia, "That is because Mark aliniambianga sometimes back the same same statement." Then hapo Rachel akamwambia, "Oh, that is because the night before to escape, Mark aliniambianga the same statement, and that whole night niliweka mikono yangu tu kwa heart yangu, and in the morning finally we managed to escape. That is what happened." Sinema akaangalia tu Rachel. Anyway, situmalizie hapo. Let's have a great time. Thank you so much for being here.